Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa hakika tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kwa mara nyingine Waislamu na jamii kwa ujumla ya mkoa wetu wa Dar es Salaam kupitia mtihani huu ambao tumeupata leo hii wa kuungua shule ambayo iko chini ya baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, shule ya sekondari ya Kinondoni Muslim. Kama tunavyojionelea kwamba shule yetu imeungua na mpaka hivi sasa hatujaweza kujua kwamba sababu haswa na chanzo cha kuungua, lakini jambo hilo liko chini ya uchunguzi kupitia Jeshi la Zimamoto na serikali yetu, lakini pia vile vile Mheshimiwa DC wa Kinondoni ambaye ameweza kuja na kuweza kujionea kwamba shule imeweza kupata madhara na majanga kiasi gani. Kwa kifupi kwamba shule yetu sisi kama viongozi wa mkoa na nikiwa kama mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Dar es Salaam tumeweza kuzunguka na kuweza kuingia ndani kujionelea ni ipi athari iliyopatikana. Kwa kweli ni mtihani mzito, ni moto ambao ulikuwa mkubwa sana ambao umeweza kwa asilimia kubwa moto huu umeweza kuunguza vifaa vyote ambavyo vilikuwa vikitumika kwa wanafunzi wetu ambao walikuwa wakiishi boarding. Kwa hiyo vifaa vyao, magodoro, masanduku na vitabu vyao kwa ujumla vyote vimeweza kuteketea. Lakini pia vile vile madarasa yote yameweza kuathirika katika hali ambayo hakuna chochote ambacho kilichoweza kubaki. Lakini pia ofisi ya mkuu wa shule pamoja na ofisi ambayo ilikuwa ikitumika ya walimu nayo pia vile vile imeteketea. Kwa kweli ni mtihani mzito na ni janga kubwa sana, hasa kwa sisi ambao takriban leo viongozi wote kuanzia Mheshimiwa Mufti, Shekhe wa mkoa, katibu mkuu na viongozi waandamizi wote tulikuwa katika harambee kwa ajili ya kuchangia shule ya Kiislamu ambayo iliyoweza kuteketea kwa moto mnamo tarehe 4 mwezi huu. Kwa hiyo tukiwa kule na tukapata hizi taarifa, lakini tumekuja hapa tayari kama tunavyojionea shule tayari imeteketea. Kwa hiyo cha muhimu ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumpa subra Mheshimiwa Mufti, lakini pia shekhe wetu wa mkoa, katibu mkuu, mwenyekiti wa halmashauri taifa na viongozi wote waandamizi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwani ni shule ambayo iliyokuwa inategemewa chini ya baraza ikiwemo na shule Al-Haramain. Lakini walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna mwanafunzi yoyote ambaye aliyepata madhara ya aina yoyote. Hili ni jambo kubwa ambalo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kusalimika kwa vijana wetu ni kitu muhimu zaidi. Kwa hiyo sisi kama baraza kwa kweli kupitia mkoa na kupitia halmashauri tumesikitishwa sana na tukio hili na limetuhuzunisha. Cha muhimu ni kuweza kushikamana na kuwa pamoja kwa Waislamu wote wa hapa mkoani Dar es Salaam na jamii kwa ujumla insha Allah.